Niseme jambo moja ambalo wanapenda kulisema kila pahali, kwamba tumejenga na tunazindua miradi ya elimu katika miundombinu. Tumesisitiza hapa nidhamu ya wanafunzi, lakini mimi niwaombe kwa dhati kabisa waheshimiwa mawaziri, waheshimiwa viongozi wa mikoa, wilaya, wa halmashauri, kwamba bila ya walimu tutakuwa hatuna elimu. Bila ya walimu hatuna elimu. Na mwalimu ni yule mwalimu ambaye anaona fahari kuwa mwalimu. Tunakumbuka sote wa umri kama wa kwetu heshima waliokuwa nayo walimu, waliokuwa wakipewa na jamii, wakipewa na wazazi, wakipewa na wanafunzi. Kwa sisi tunakumbuka mbali zaidi, tunakumbuka kwamba wakati wa kupiga foleni ya kupata chakula cha ukoo, mwalimu alikuwa hakai foleni kwa sababu alikuwa anapewa heshima ya ualimu. Sisi wazee wetu walitufundisha jambo moja, kwamba siku zote usikubali mwalimu akakufata. Siku zote hakikisha mwalimu umemfata yeye, kwa sababu elimu inaanzia na radhi ya mwalimu. Kwa hivyo kumpa heshima yake mwalimu ndio kutakakoimarisha elimu. Na mimi hili nalisema kwa dhati kabisa, na nalisema leo kwa sababu tuko katika kurekebisha na kutengeneza miundombinu yetu ya elimu, kwamba sasa hivi walimu tumewapunguzia heshima yao, tumewapunguzia hadhi yao. Tuachane mbali na masuala ya mishahara na kipato, lakini ile tu ya kuwapa heshima yao. Na nitawapa mfano mmoja. Tuna uhakiki wa wafanyakazi wa serikali kwa mfano, lakini wahakiki kila katika taasisi wamekwenda kwenye taasisi hata kama ina watu 10. Lakini ulipokuja uhakiki wa walimu, nimepata taarifa, na nasema hapa leo kwa sababu nimezipata jana, kwamba kwa mfano mkoa wa mjini pale walimu wote wamekusanywa pahala pamoja kuhakikiwa na watu wasiozidi 4. Hili kwa kweli ni kumondoshea heshima mwalimu na ni kumfanya kwamba mwalimu kama ni mtumwa wa serikali, sio mtumishi wa serikali. Na bila kulijenga hili, jamani, hatutoipata elimu. Mimi naomba kwa dhati kabisa, kwa juhudi zetu za pamoja, tujitahidi kurudisha pia heshima ya mwalimu. Ndugu wananchi na wote wanaotufuatilia, nimeona niwakumbushe hapa jambo moja pia la msingi katika mustakabali mwema wa jamii ya watu wa visiwa hivi vya Unguja na Pemba, yaani nchi yetu nzuri ya Zanzibar, ni juu ya kuitunza amani, kuyalinda maridhiano ya kisiasa ya Zanzibar, na kila mmoja wetu kuendelea kuiheshimu serikali ya umoja wa kitaifa Zanzibar. Tutambue kwamba bila ya amani haiwezekani kuyafikia maendeleo, na kwamba pasi na kuyazingatia yote hayo ni vigumu mno kutimiza ndoto za matunda ya mapinduzi.